Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao, bila shaka utakuwa unajua kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Harmonize. Sasa leo wanasheria wake wametoa waraka ambao ningependa ni usome hapa ili kila mtu aujue. Ambao waraka huo unasema hivi: tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongevu na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo: 1. Akaunti ya Baby Udaku. 2. Ya Rayvany. 3. Official Baba Levo. 4. Diva the Boss. 5. Juma Lokole 2. 6. Bongo Trending Habari. 7. Binti Kigoma na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa kisheria. Hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba 1. Tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusu mteja wetu. Tutadai fidia ya mamilioni ya fedha. 2. Tunawaonya wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Hii imetolewa leo tarehe 14 Aprili mwaka 2021 na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. Sasa akiuposti waraka huo yeye mwenyewe Harmonize ameandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba video zilizotengenezwa na kusambazwa mitandaoni zikiwa zinanionyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brand yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe tu kusema 1, sio mimi. Narudia, sio mimi, sina maumbile yale. 2, hiyo video ninayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nilikuwa naongea na mtu niliyekuwaga naye katika mahusiano. Ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote mahala popote. Sitaki kujua aliyeitengeneza ni nani au kaipataje, ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala linalolenga kunichafua na kunidhalilisha lazima, narudia, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. 3. Hiyo unaiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutawaona tena hapa, yaani Instagram. Watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuata mkondo. Jopo la wanasheria wangu wapo kazini. Akaeka na kiimoji cha mnyama tembo pale.